Mfululizo wa story kama za LInah ziliendelea pia kwa Mimi Mars, lakini pia watu wakasema ni project zinaendelea na vitu kama hivyo. DJ7 na watoto wazuri, watoto wa kike umekuwa ukitengeneza nao story sana mzee.
Ni urithi wetu, watoto wa kike ni urithi wetu. Yeah, ni wakwetu wale, so ni vizuri tu kuwatumia vizuri.
Okay. Mara ya mwisho ilitokea kwa boss wako Harmonize na LInah, na wewe ulikuwa kwenye eneo la tukio. Haikuwahi kuzungumzwa ukweli wa kile chanzo cha ule mgogoro. Mwisho siku iliisha tu, baadaye Harmonize akampost LInah. Nini kilitokea na wewe kama mtu ambaye ni ex wako ulijisikiaje?
Whatever happened in Vegas remain in Vegas. So kilichotokea kidimbwi ibidi kibaki kidimbwi, ndio maana kuna mtu hakutuwahi kuja kuzungumzia bwana nini nini nini, kwa sababu vilikuwa ni vitu vimetokea saa 10 alfajiri hivi. Imagine saa 10 alfajiri, yani mtu anakuwa na akili gani? So baadaye mkishakuwa sober huwezi tena kwenda kuvizungumzia. Kimsingi ni vitu ambavyo vimetokea wakati kila mtu ana vibe zake na siku inaenda kuisha kabisa, umeelewa? So we good as long as tunaona kama hakuna tatizo lolote, kila mtu anaendelea na maisha na hamna tatizo lolote, kwa sababu nikianza kuizungumzia na kama naipromote upya yani.
LInah aliamka nayo ile asubuhi,
Lakini ndio maana aendelei tena sasa hivi unamsikia aendelei tena, yeye mwenyewe anajua kwamba na alikuwa na pressure, anapewa pressure na waandishi kwa sababu yeye pia ndiye alipost kwenye account yake, lakini sasa hatujui kuja kutoka nje kuona kuhusu ilikuwa hivi ilikuwa hivi ilikuwa hivi, lakini ilikuwa ni mambo ya kawaida tu, hatakuwa na kitu chochote. Pia yeye mwenyewe wakati anaandika pia alikuwa alikuwa 100% nadhani, labda mimi sijui.
bado alikuwa na mninginio. Mmesema ilitokea kule,
Yeah, labda yeah.
kwa pombe ilichangia pia yale yote.
Siwezi kuconfirm sababu sijamuona alikuwa anakunywa nini, labda alikuwa anakunywa maji. Ila ninachojua hapa, hata kama alikuwa anywa pombe, labda alikuwa amechoka. Unajua pia ukiongea kitu umechoka ina shida zake pia, yeah.
Sasa hivi tunamtambulisha nani
Kwenye nini?
wa kumuoa? Manake mipango ya ndoa sidhani kama itakuwa ilikufa baada ya LInah na wewe kuachana.
Nadhani mchumba wangu nitampata Marekani huko nakoenda soon.
Na ndoa kabisa inafanyikia Marekani.
Maybe.